Anyway, kabla sijakupa review ya series hii ya Urithi wa Bibi, binafsi nimeitazama hii series ya Urithi wa Bibi part 1 and part 2. Nimegundua jambo, kama nitakuwa nakosea basi utaniambia katika eneo la comments hapo chini. In fact, series hii inaweza isiwe na vipande hata sita, maana bado haijawa ya moto sana. Yaani ni nzuri ndiyo, ila ina mvuto mdogo sana katika kuitizama na kumshawishi mtu aweze kuipenda zaidi. Sijajua kama itakuja kuwaka mbele ya safari katika next episodes, ila ina dalili za kuwahi kuisha mapema hivi. Sijajua wewe umeionaje, mimi nimeiona imepoa kuliko iliyoisha ya Mama Yangu Kichaa. Tuseme kwa kifupi, Steve Mweusi, tunaomba series hii iwake moto. Bado haijawa ya moto sana, ingawa ni nzuri. Yes. Well, tumeona Sele akimshauri baba yake ya kwamba ajaribu kumrudia Mungu wake, huenda mambo yakawa sawa. Ila prediction yangu inasema kuwa kwa kuwa baba yake anahitaji utajiri wa haraka, hivyo kumfuata Mungu kunaweza kukawa na asilimia chache, na kuzingatia Riz ameahidi kwamba kupitia baba yake kuwa na tamaa uchu mkubwa wa kuhusu fedha na mafanikio ya utajiri, basi atafanya juu chini amshawishi ili iwe njia mojawapo ya kumnasa Sele. Je, kwa tamaa hiyo ya utajiri na uchu mzito wa kumiliki pesa, baba Sele atafuata njia ipi kama sio ile ya uchawi ili apate pesa chapchapu? Prediction ya pili, haya majibizano kati ya Mama Riz na Rizi kama yakimfikia baba Sele, basi atakumbuka kuwa awali Rizi akiwa na baba sebuleni, Sele alionyesha dalili za kutopenda tabia za Riz. Hivyo yawezekana muunganiko wa matukio hayo yakampa jibu baba Sele na mke wake kuwa huenda Riz ana kitu cha utofauti, kwa nini Sele alalamike? Na hiyo itatokea baada ya baba Sele kuweza kukaa na mke wake kuzungumza juu ya kitu ambacho mwanaye Sele ameweza kumshauri, na baadaye kama ataamua kumdokezea, mke wake, yes, mke wake na baba Sele, kama ataamua kumdokezea jinsi ambavyo Riz leo amemkalisha kwenye kochi, basi mengi yanaweza kuibuka. Then prediction review yetu ya tatu, mkuu wa wachawi ameahidi kuwa yeyote ambaye atashindwa kutimiza maagizo ya kumshawishi Sele aingie chamani, amini atatolewa kafara. Ingawa bibi yake naye kashindwa na hatujui ni kitu gani ambacho kinafuata, japo nilisikia kama ametoa onyo, mimi ni mkuu wa wachawi, kwamba amini marufuku tukio hili kuweza kujirudia kwa mara ya pili. Kosa la kwanza amesamehe. So we shall see next episode kwa mengi zaidi ambayo yanakuja. So far, karibu Kibox Media, channel pekee amini ambayo inatupa wasaa wa kupata prediction review za series mbalimbali, na kwenye video hii nitakujuza kuhusu bashiri ama prediction ya scene ambazo zinaweza kuja kutokea kwenye next episode ya series hii ya Urithi wa Bibi. Bila kusahau nitakupa mambo manono ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo nitakujuza ili kukupa nafasi ya wewe kujua mengi zaidi. So make sure unazingatia kuifuatilia series hii kwenye account ya Steve Mweusi mjini YouTube ili ujue nini ambacho nakifanya hapa Kibox Media. Usipofuatilia unaweza usielewe kabisa, ukaona mapicha picha tu, ila wale ambao wapo na misambamba wanaenjoy sana. So muda ni mali na unatakiwa kuthaminiwa sana. Naitwa Timothy Fimbo, sasa twende kazi. Ushauri wa mke wa Baba Sele kwa mmewe umenikosha sana kwa kuwa unaungana na imani ya Sele kuamini Mungu anaweza kuliko waganga wa kitaa ambao wanaandika mabango makubwa ya utajiri huku wakiishia kulala kwenye nyumba za udongo na kubeba dhambi za mauaji kwa kutoa kafara na kuua kuku wasio na hatia na kwa kunywa supu. Jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo ukuu wa Mungu unavyozidi kuonekana kwa Sele. Hakika kuna jambo la kujifunza. Kama una bibi yako anatamani kukupatia mikoba au anataka kukupatia mikoba ya kichawi, basi kimbia kanisani ukaombewe, na kama sio kanisani basi nenda kwa Sheikh akupe dua moja matata ili bibi ashikilie kanga kiunoni Akimbie akuache ukiwa salama. Vile vile nimependa ambavyo Steve Mweusi ana play part, I mean ana play part yake kwenye sehemu ya kuchekesha. Nafsi nimependa jinsi ambavyo ameepa kiuchawi huku akiweka njonjo. In fact nimependa sana hasa hapa ambapo alipotea shwa then akarudi na kushuhudia kuwa kafanikiwa kutokomea. Asai binafsi nimecheka sana. Amenifurahisha kwa sababu ananogesha. Tuendelee kutazama series hii. So movie itanoga zaidi endapo mambo yatakuwa mema zaidi. Steve Mweusi na kupatia pongezi, endelea kutupatia vitu vyema. Nimependa pia Sele kumpa ushauri baba yake. Kwa kweli Sele katumia hekima kubwa sana. Kama baba atakuwa hajaelewa somo, hatopata mwalimu bora kama huyo. By the way, sijapenda bibi kumuhusisha mjukuu wake Riz kwenye mambo ya kishirikina ingali bado mdogo. Wakina bibi mnaofanya hivyo mnatengeneza mazingira magumu kwa wajukuu zenu. Mwisho wa siku wanakuja kutoa kafara watu wa watu, wanawaua, wanapata dhambi ambazo hazina majibu. Mwisho wa siku wanaingia wanachoma huko Jehanam. Finally, uwanja wa comments upo wazi, ni wewe tu kuweza kubwabwaja yale ambayo unahisi yamekuvutia kwenye review hii, na yale pia ambayo hajakuvutia ni unaweza kuniambia, kwa sababu yapo mema pia na mengine ambayo yanakuwa yanatufundisha. So nipo hapa ku like na kujibu comments yako panapobidi. Cha msingi zingatia already katika kuandika comments. Comments zenye lugha isiyo na maadili hufutwa haraka sana. So karibu Kibox Media, see you until the next time, ambapo nitakuja hapa kukupatia prediction review nzuri katika mwendelezo wa series ambazo bado hujaona nimefanya prediction review. By the way, na update nzuri kwa wale ambao wanafuatilia mini series ya Snake Boy. Nitakuja hapa nikujuze mengi ambayo yatakupatia furaha zaidi. Chao.
Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukiwa hai.